Tuelekee mjini Mombasa hivi sasa, tuungane naye Asha Kidusa. Ametoka Likoni Fori, ameingia kwengineko pembezoni mwa mji tu wa Mombasa kutuarifu mengi tu kuhusiana na sitofahamu ambayo bado inaendelea kati ya wale wasafirishaji mizigo kutoka mjini Mombasa hadi kuelekea sehemu nyingine ambao hutumia sana sana malori. Lakini hivi sasa serikali ilikuwa imetoa agizo majuma kadhaa yaliyopita kwamba shehena zianze kusafirishwa kupitia SGR, lakini wiki iliyopita serikali, mawaziri wa usafiri ama uchukuzi humu nchini wakikutana pamoja na viongozi kutoka mkoa wa Pwani hususan mjini Mombasa, wakisema kwamba angalau wamezuia agizo hilo kwa muda, kwamba si lazima mizigo kusafirishwa kutoka Mombasa kupitia reli ya kisasa SGR. Lakini bado tumeshuhudia manunguniko, malalamishi hapa na pale. Sijui hali ikoje. Jana tulifahamishwa kwamba kuna baadhi waliokuwa wakiandamana na waliweza kutawanywa na maafisa wa polisi. Sijui hawa walioko nyuma yako, je, maazimio yao bado ni kuendelea kugoma ama namna gani?
Naam, Nimrod, bila shaka hawa pia ni baadhi ya wale ambao hapo jana waliweza kutawanya katika maandamano. Kumbuka kwamba kuna kikundi pia kinajiita First Movement Action ambacho ni wanahusisha washikadau katika sekta hii ya uchukuzi, hasa malori ya masafa marefu, kutokana na lile agizo ambalo likasema limetolewa na kufikia sasa kwamba likasemekana wiki iliyopita kulikuwa na mkutano ukiongozwa na gavana Mombasa, mawaziri Fred Matiang'i na vile vile James Macharia kwamba agizo hilo lilipaswa kuondolewa. Hata hivyo pia walisema kwamba agizo hilo halikuwa kisheria, hivyo basi ilikuwa halipasi. Sasa wacha tuulize, je, hali ikoje? Na mwacha tuzungumze na mwenyekiti Salim Karama. Je, lile agizo ambalo limeambiwa lilitolewa wiki iliyopita bado mnaruhusiwa kusafirisha mizigo kwa malori ama ni vipi?
Mpaka sasa, kama vile jana tulikuwa kwa maandamano, hakuna kitu chochote kwa ground ambacho kimetokea. Ile ilikuwa ni kama tulivyosema, ni domokaya tu, hakuna lolote kwa ground ambayo linafanyika, ni danganya toto vile tumesema. Kwa hivyo pia nataka nikanushe, kuna baadhi ya vyombo vya habari walisema jana maandamano ilikuwa tumefanya fujo, lakini sisi twaelewa kwamba ni njama za serikali kutibua malengo yetu ili matakwa yao ama mipango yao iendelee. Vile vile ningependa nilaumu viongozi wa Pwani. Tafadhali, hii si mambo ya kisiasa. Haya ni mambo ya wananchi ambao wamepoteza kazi, ni mambo ya wananchi ambao biashara zao zimezorota. Kwa hivyo natoa mwito, hili ni swala la Kenya mzima. Ndugu zetu walioko Mazera, Mariakani, Voi, kwani viongozi wenu wako wapi? Ukambani kote kumekufa. Hebu jitokezeni siku ya Jumatatu sehemu zenu, tuungane mkono. Mambo haya mpaka Nakuru, Malaba yameisha. Kwa hivyo tuungeni mkono, ni swala la nchi mzima.
Naam, shukrani sana. Tuongee na mwingine na msongea, tuanze kwa majina. Je, hali iko vipi? Tuseme ukielezea tu kwa ufupi tangu hili agizo.
Hali sio mzuri kufikia sasa, maana kile ambacho serikali imekuwa ikitupatia ni service za mdomo peke yake, lakini kule mashinani hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Na sisi tungeomba, kwa sababu hili jambo linahusiana zaidi na katiba ya Kenya na haki za watu ambao zimevunjwa, serikali wajaribu kuwa wa kweli katika hili jambo, sivyo hatuwezi kuwaamini kwa sababu yale mambo yanayoendelea kwa sasa.
Jana kuna baadhi yenu walishikwa, je, mumeachiliwa na haya maandamano mtaweza kuendeleza?
Haya maandamano yataendelea tena sana na tena na tena na tena mpaka kile tunachodai kitakapopatikana, na waliokamatwa mimi ni mmojawapo na niko huru kwa sababu hakuna charges ambazo wanaweza kuprefer kwetu, manake it's unconstitutional.
Naam, shukrani sana. Acha tuongee mama tu kwa dakika moja. Je, unaathirika vipi hasa ukiangalia mwanamke katika sekta hii ya uchukuzi?
Well, athari kwa mwanamke ni nyingi kwa sababu mwanamke uko na mambo, uko na mume nyumbani, uko na watoto na pia uko hapa una fight kwa ajili ya hili jambo. Wacha niseme pale mbeleni kulikuwa kama mimi nilikuwa nafanya clearing and forwarding na nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri, lakini kuanzia hii SGR ichukue kazi, clearing and forwarding imeishia yote Nairobi. Na wacha niseme ya kwamba ilikuwa maandamano ya amani jana. Kwanza wacha ni clarify hiyo kwa sababu mimi being a lady nilikuwa one of those walishikwa, na ilikuwa maandamano ya amani, tulikuwa tushapewa ruhusa na tukagongeshewa notification yetu, lakini all of a sudden tumeanza kutupiwa tear gas with no reason. Na pia tukauliza unajua constitution inatulinda, katiba inatulinda na inatupea haki yetu kama wananchi kuandamana kwa amani, na tulikuwa na maandamano ya amani.
Nikisisitiza amani ni kwa nini tushafanya maandamano matatu sasa. Hii ilikuwa ya nne na yote ilikuwa peaceful. Hii ilikuwa ni vipi hawa wakakuja bila court order? Wajua, this is something we will take to the next level. Hii lazima tutapeleka kotini tumalizanie huko.
Kukadiria tu ni takriban tuseme kampuni ngapi ambazo zimefungwa za uchukuzi na mnakadiria kama ni watu wangapi ambao wameweza kupoteza kazi? Kwa ufupi tu tukimalizia.
Sawa, wacha nitasema, wacha nijibu. Wacha nitasema. Nitasema kama utafiti wetu unasema hivi ya kwamba 15,000 trucks sasa zimelala, na 15,000 trucks zikiwa zimelala na dereva na turnboy au ni 30,000, na CFSs ziko 20 CFSs. Tunakadiria 250,000 people wameachishwa kazi au ni directly, lakini ukumbuke huyu labda ana mke, ana mume, ana watoto na ana dependents wengine, so it is more karibu kitu kama 200 ama to 500,000 watu indirectly wamekuwa affected. So we will continue with this and I'm asking watu wote wa Mombasa tujitokeze. Hii si ya transporters peke yake. Mimi niko hapa clearing and forwarding. Kuna watu wa spares hapa, kuna mama mboga, kuna bodaboda na tuktuks tushawahusisha kwa mambo haya. Ni yetu sote.
Sam, shukran sana na shukran sana. Na kama ulivyoweza kusikia hapo, anasema kwamba wanakadiria labda takriban ni kazi zaidi ya 250,000 ambazo watu wameweza kupoteza, na ni hao ni baadhi yao ambao walikuwa katika hayo maandamano hapo jana, na anasema kwamba wameweza kuachiliwa, na kama ulivyowasikia Nimrod amesema kwamba jambo hili watasema kwamba wataweza kuliendeleza kwani limeweza kuathiri pakubwa. Umemsikia mmoja wao akisema kwamba ni barabara nzima ya kutoka Mombasa hadi Nairobi, kuna maeneo kama Mazera, Mariakani, Samburu, Voi, huko kote biashara zimeweza kuathirika kwa kiasi kikubwa, na ni yetu ni kungoja tu na kusubiri, maanake wanasema licha kwamba agizo hilo limetolewa kwamba waweze kusafirisha magari mizigo kupitia malori, hawajaweza kufanya hivyo takriban sasa kama siku 4 ama 5 tangu agizo hilo pengine liweze kuondolewa. Kwako Nimrod Studio.